Chereko chereko na vifijo 15 kafikisha.
Mtoto wetu anakuwa anazidi jipanua, anatujengea heshima.
Heshima.
Uzuri wa chama mlalile.
Chereko chereko na vifijo
Chama kuna mambo.
15 kafikisha.
Mtoto wetu anakuwa anazidi jipanua, anatujengea heshima.
Heshima
Uzuri wa chama mlalile.
Uzuri wa chama lulu.
Uzuri wa chama mlalile.
Liyayale, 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 uzuri wa chama lulu.
Kazi yetu kubwa sasa hivi ni kazi mbili. Kwanza, kunadi kazi za Mama Samia kwa wananchi. Hilo ndio jukumu letu la kwanza.
Wazungu oye! Awali ya yote naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia tumekutana katika siku ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wa Jimbo la Ilala na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi. Walioko mbele yako kama walivyofahamishwa ni wajumbe wetu wa mashina, mashina ya wakazi na mashina ya wakereketwa, lakini vile vile tumeita na viongozi wa chama pamoja na wenyeviti wetu wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe wao. Lengo kuu ni kuwaita hawa ili tuweze kuwapate semina juu ya chama chao kinataka nini kwa mujibu wa katiba, na kwa vile tunaelekea katika uchaguzi tukaona ni vizuri tutengeneze semina. Na jambo lingine ambalo limetupelekea kuitisha semina hii, hawa wajumbe wa mashina kwetu sisi ni moyo wa Chama cha Mapinduzi. Tangu tumeingia madarakani tulikuwa hatujawahi kuwaheshimu na kuwaita wenyewe kama wenyewe. Tulikuwa tukiwaita, tunawaita kwenye vikao vya pamoja, lakini tukasema haifai, ni bora tuwaheshimishe, tuwaite wajumbe wa mashina kama wajumbe wa mashina na viongozi wao, ili waweze kuona Chama cha Mapinduzi kinavyowapa thamani. Mheshimiwa mgeni rasmi, wajumbe wa mashina kama nilivyosema hapo awali, hawa ndio moyo wa chama chetu, hawa ndio wenye watu, hawa ndio wenye wakazi. Tukasema tuwaite wapate mafunzo, kwa sababu huko chini ndio chama kinapoanzia kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mgeni rasmi, nikukaribishe utufungulie semina yetu. Karibu sana.
CCM oyee! Mheshimiwa Mwenyekiti wa kata, katibu kata, viongozi wa chama na jumuiya, mkufunzi wetu uliobobea ana digrii kama 100 hivi za kufundisha fundisha mambo ya chama. Hongera sana bwana. Asante sana. Na wajumbe wetu. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini kupongeze mwenyekiti kwa kuandaa semina. Watu tunafata dini zetu kwa mawaidha, mahubiri mbalimbali ya kutukumbusha kujua tumeumbwa na tutarudi kwa yule aliyetuumba. Na kama hufati mazingatio ya imani yako, utajikuta kila siku unafanya dhambi, kila siku ya Mungu unafanya dhambi, sababu huna kitu kinachokuongoza au huna kitu unachokiogopa au huna kitu unakitegemea. Kwa hiyo kushukuru mwenyekiti kwa kuandaa semina hii, tukumbushane majukumu yetu ya chama. Wajumbe wa mashina, mabalozi, viongozi wa matawi na kata, mna jukumu kubwa sana kwenye chama chetu.
Jukumu kubwa ambalo kama kila mtu atatimiza jukumu lake kwa kuelewa mafunzo haya, hatuwezi kuwa na shida kwenye mitaa yetu, hatuwezi. Na ndio maana ofisi yangu takriban miaka miwili tunafanya semina. Kwanza tunahusisha mabalozi wajumbe wa mashina wote, takriban mko 396 kwenye jimbo letu, wote mnakuja kwenye hizi semina ili kwanza kuwaheshimisha, lakini mkaijua taifa letu linataka nini kuanzia kwenye chama na kwenye serikali. Hongereni sana kwa namna mnavyofanya kazi kwenye chama chetu. Mjumbe wa shina, mabalozi wetu kwenye matawi, ndio hasa kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Dhima ya watu mnayo nyie, na kama nyinyi hamjui kazi zenu na miongozo ya kazi zenu, mtapotoshwa, mtapotea, sababu mtakuwa hamwezi kusimamia misingi ya kanuni za chama ambacho tumetolewa na chama chetu. Niwaombe, tuna majukumu matatu. Jukumu la kwanza, uchaguzi wenye viti wa mitaa ambayo liko mbele yetu. Majukumu mengine mawili ya diwani, mbunge na rais ni mwakani. Tuache kujielekeza kwenye uchaguzi wa mbunge na diwani, tuache. Mbunge na diwani utafika muda wao. Kazi yetu kubwa sasa hivi ni kazi mbili. Kwanza, kunadi kazi za Mama Samia kwa wananchi. Hilo ndio jukumu letu la kwanza. Wajumbe, mabalozi, viongozi wa chama, lazima tunadi mafanikio na zawadi ya Mama Samia kwa wananchi kwenye taifa letu. Hilo ni jukumu letu la kwanza. Mwendo kasi, Mama Samia tunamsemea. Elimu, Mama Samia tunamsemea. SGR, Mama Samia tunamsemea. Shule, Mama Samia tunamsemea. Afya, Mama Samia tunamsemea, ili watu washibe na waelewe mambo yanayotufanyia rais wetu kwenye taifa letu. Hilo ndio jukumu kubwa kwanza la chama, ili tuweze kuwashawishi wananchi kwa rais wetu anaongoza nyoyo zetu, sio mili yetu. CCM oyee! Kwenye vijiwe, kwenye mikutano, mipirani, mitaani, viongozi wa chama lazima mjue miradi ambayo ipo kwenye kata yenu. Tunaelewana? Mkataba wa DMDP wa barabara zote za Kariakoo ambazo hazina lami na ambazo zingine zina lami kama hii Mafia Livingstone, chumba kimeshawekwa juzi tarehe 18, tenda zimefunguliwa, zimeshapitishwa na sasa hivi tunangoja waziri asaini mkataba wa kandarasi waingie kazini. Kutatokea kero ya barabara zote kutengenezwa kwa mara moja. Tumeelewana jamani? Chama kiwe cha kwanza kutetea kero hizi. Na ukitaka kuona malaika lazima ufe. Malaika huwezi kuona bila kufa. Sasa tukitaka maendeleo tuvumiliane miezi miwili hii mitatu ya kutengeneza barabara zetu ili tuone mafanikio ikifika mwezi wa 12 mitaa yetu inapendeza kwa lami na taa anazoleta Mama Samia. Mama Samia oye! Tumeelewana? Isiwe na wewe ni sehemu ya kulalamika, barabara hazipitiki, huku tunachelewa. Lazima tukubali hizi barabara, hii miundombinu, maboresho ya maji taka hayatengenezwi kama nguo. Tungeweza kushona kwa fundi fundi, tungeshona, tungekuja kumwaga barabarani. Hatuwezi. Lazima barabara zichimbwe, na zikichimbwa kutakuwa na kero. Lakini tukubali kufa ili tumwone, tumsemee rais na tuwasemee wenye viti wetu wa mitaa kwa kazi nzuri wanazozifanya. Uamuzi wa kuweka wenye viti ni wenu nyie. Chama hichi kina uhuru, chama hichi kina demokrasia. Utapofika muda wa fomu ya wenyekiti, wachukue, wajaze, wajinadi, waseme walichokifanya.
Na sisi wapiga kura tuwache fitina za kuumiza watu sababu ya ganji kuona. CCM oye! Tunababaishwa kwa vihela, unaweka mtu kumbe ujitu wenyewe unaiweka unapeleka kumbe bomu. Kazi ya uongozi unataka moyo jamani. Bila moyo kama Mama Samia alivyokuwa, huwezi ukafanya hizi kazi. Lazima uwe na mapenzi na passion ya kujua jukumu lako ni nini kwenye chama hichi, nje ya chama, ndani ya umma. Kwa semina hii mnafundishwa muelewe kwanza kupendana, mjuane, usimweke mtu sababu unangoja aje naye akupigie kura siku ambayo hiyo ni haramu. Hata ukimsaidia mtu, mwache awe na uhuru wa kuchagua kiongozi bora. Atakipeperusha bendera yetu ya serikali za mitaa 2024 mwezi wa 11. Na mengi atasema mkufunzi, lakini mengi nyinyi mnajua, mmebobea, mna uwezo wa kukisemea chama chetu kwa wananchi. Shule zinajengwa, na nitamwambia diwani aisambaze ile orodha ya barabara za kata zenu ili muitumie kunadi mambo anafanya Mheshimiwa Rais. Tumeelewana? Ili tuitumie kuonesha watu ni namna gani serikali ya mama inavyohangaikia wananchi kwa upenzi, kwa utiifu, kwa usalama. Juzi tumekwenda kuzindua kituo cha kupandikiza mimba kwa wale wenzetu ambao wamebahatika kupata watoto kwa njia zilizowekwa sahihi za kibinadamu, na kituo kile kinaitwa Mama Samia. Sasa rais kama huyu anayeongeza wananchi katika taifa lake hawezi kwa sehemu ya kuumiza wananchi. Mmenielewa nikisema hivyo? Haya ndo maneno mkwambie watu. Na kama watu na njia mbaya ya kutoa maneno au kutoa visingizio vya kuumiza nchi yetu au taifa letu, lazima tuwajibu kwa amani, tuwajibu kwa upendo, tuwajibu kwa data. Baada ya maneno haya, uandikishaji wa wapiga kura serikali za mitaa ni tofauti na kupiga kura wa mbunge, diwani na Mheshimiwa Rais. Watu wataandikishwa. Najua 2020 tulivyoandikisha watu, kuna watu wengi walijiandikisha kwa uchaguzi mkuu wanataka vile vikadi, na kulikuwa na ganji. Nikisema hivyo mnanielewa. Hakikisheni mnaandikisha wajumbe wenu halali kwenye mitaa yenu ili uchaguzi uwe huru, halali na wa amani. Kuna baadhi ya mitaa inalengwa kuingiza mamluki waharibu uchaguzi wetu. Mwenyekiti, mlisimamie vizuri. Na nyinyi mitaani mnafahamiana. Tumeelewana jamani? Tunafahamiana. Huyu wa hapa, huyu sio wa hapa. Na sisi mjini tunaishi kwa mazingira ya mahusiano, tunajuana. Kwa mimi niombe, niwatakie kila laheri kwa namna semina hii ilivyoandaliwa na chama kiongozwa na mwenyekiti wetu wa kata ambaye kabobea, mwenyekiti anajiweza. Niwapongeze kwa t-shirt zenu zinapendeza. Kwa hiyo nimeambiwa nani aliyozitoa, kwa hiyo na mimi nampongeza mwenyekiti, hongera sana. Unaonesha umahiri wako, lakini upenzi wako kwa viongozi wako. Hongereni sana na Mungu atujalie tuna chaguzi za amani, za halali, za usawa, bila bugudha na mtu yote. Chama hichi kikongwe Katika Afrika kuna vyama viwili tu, African National Congress na CCM. Wenzetu wamefarakana kule. Sisi CCM tuko sababu tuna viongozi wa umakini, viongozi wenye kusimamia maadili yetu na viongozi wenye kulinda. Kwa nirudie tena, kampeni ya ubunge na diwani acheni.
CCM oye!
Kampeni ya sasa hivi ya Mama Samia na mwenyekiti wa mtaa, mbunge na diwani itakuja, wala usiwe na hofu. Mungu atakayemtaka ndio atakayechaguliwa. Usitegemee utapata kura milioni 100 asilimia 100, huwezi. Kuna watu hawezi kukupa kura, sababu tu anazo. Kwa kampeni ya sasa hivi Mama Samia, mwenyekiti wa mtaa. Tumeelewana jamani? Baada ya maneno hayo nashukuru, semina imefunguliwa rasmi na adhana hiyo, wengine tunaenda kusali. Basi tuwatakie kila la heri, na mwenyekiti nitamtumia vipi?
Kwa kuthamini mchango wako katika chama chetu, katika kata yetu, katika nchi yetu na katika jimbo letu na ilani. Na vile vile tunakukabidhi bendera ya Chama cha Mapinduzi, uendelee kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika Dodoma.
Lakini kubwa niwapongeze Mheshimiwa Mwenyekiti wa kata. Asante. Kwanza kwa kuendelea kufanya kazi ya kujenga chama chetu na kukinga chama chetu. Hafla hii kwenye kata ya Kariakoo si ya kwanza. Ziko nyingi, nimekuja mimi na naibu spika na mwisho nimekuja kwenye mkutano wa hadhara pale Kariakoo sokoni. Yote inaonyesha kwamba wako viongozi wenzetu wa ngazi ya chini ya matawi na kata wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hongereni sana. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mpo katika semina leo. Kufanya semina ni kutekeleza ahadi za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ahadi nafikiri namba 5 namba 6 inasema kwamba nitajielimisha kadri ya uwezo wangu na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote. Kwa hiyo ni imani kwamba leo mmejielimisha, na elimu haina kiongozi. Sisi juzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa Kibaha wiki moja, wenye viti wa wilaya wote nchi nzima na wenye viti wa mikoa nchi nzima. Tumekuwa tumefundishwa kule masomo tukaelewa. Kwa hiyo elimu itaendelea kutolewa kwa kadri siku zinavyokwenda na haina mtu mmoja, kwa mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya, wa tawi na kadhalika. Kwa hiyo niwapongeze kwa hatua hii, na imani kwamba elimu mliyopata hapa mtakwenda kutoa kwa wenzetu ambao wapo ili kutimiza ile dhana ya ahadi za mwanachama CCM. Lakini lingine, tuko katika maeneo ya serikali ya mtaa, uchaguzi unakuja na nashukuru semina mmepewa na naamini mmepewa majukumu. Nini majukumu ya viongozi kuelekea uchaguzi mkuu? Maana na mama madai yaiwepo. Kubwa jamani, tutimize matakwa ya katiba ibara ya 5 ya kushinda chaguzi. Uchaguzi wa serikali ya mtaa na uchaguzi mkuu mwakani. Lakini mimi na nyinyi, kwanza mtihani wetu wa mwanzo ni huu serikali ya mtaa. Tuhakikishe mitaa yetu mitatu ya kata ya Kariakoo tunairejesha au tunaendelea kuilinda kuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio azimio kubwa la kwanza na ndio wito wangu kwenu wana Kariakoo. Na niseme uchaguzi haudharauliki, na msidharau uchaguzi kwa mazingira ambayo tunayo Kariakoo yanabadilika. Leo hii wenyeji wa Kariakoo wengi wamehama na majumba yameuzwa. Kuna watu wanaojenga upya, lakini kuna wapangaji wapya ambao wengine hawana kalba ya Kariakoo, lakini wananchi na wapiga kura. Kwa lazima mjitwini kama Kariakoo. Sisi bana kula kuna wasiwasi kule sehemu itapita tu huyo. Hamjui walikuwa juu kina nani. Ni sehemu moja. Kwa hiyo kubwa tuhakikishe kwamba kila mtu kwenye tawi lake, kwenye mtaa wake. Na uchaguzi huu ni uchaguzi wa ngazi ya matawi. Sisemi kama kata na wilaya tushiriki, tunakuja sisi kama waangalizi kuona wenzetu tawi wanafanya nini. Kwa kuwa mtu anamchagua wenzetu wa matawi ndio atafanya naye kazi miaka 5. Kwa lazima mtafute mtu ambaye anakubalika, wanaomjua wenyewe, bila kata na wilaya kuingilia kati. Kwa uchaguzi ni wewe ndio viongozi matawi. Kwa tunapata mgombea anakubalika, lakini kubwa tunashinda. Na ili tupate ushindi wa kirahisi, Kimahesabu, angalia idadi ya wakazi wako wenye sifa ya kupiga kura, alafu pia angalia wanachama wako. Ukiona kuna gap, utaona kwamba kuna haja ya kuwashawishi wapenzi, wakereketwa na watu wengine wasiojua wajiandikishe kwenye daftari la wakazi, lakini wapige kura Chama cha Mapinduzi. Of course kuna tofauti kubwa kati ya wanachama na wakazi, hiyo wote inajulikana. Lakini miongoni mwa wakazi wale wengine CCM isipokuwa kadi hawana. Usajili wa elektroniki ni ishara tosha kwamba tunao watu ambao chama nakipenda lakini hawana kadi. Sisi tumeandikisha wilaya nzima wanachama takriban 30,000. Kwa hiyo kuna wanachama 30,000 tulikuwa tumewaacha tu hatukuwafikia, lakini mapenzi yao kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo bado still tuna nafasi ya kulinganisha na kuwapata wengine ambao hawapo. Kwa hiyo ndugu zangu, hakuna neno zaidi la kusema zaidi hilo la uchaguzi ambao ndio liko mbele yetu. Tuna miezi miwili huu unaofuata tarehe 27 mwezi wa 11 ni uchaguzi. Kwa hiyo kubwa turudi kwenye mashina yetu, tukahamasishe, tuwatambue wakazi wetu, tuwajue wapi wetu, wapi sio wetu, ili mradi muda ukifika tunahamasisha, tunajiandikisha kwenda kupiga kura. Nyingi za Mheshimiwa Rais. Lakini yote hayo hatuwezi kuyazungumza bila ya kuelezea mafanikio ambayo Mheshimiwa Rais amefanya kupitia serikali yake. Soko la Kariakoo, tena Kariakoo ni mashahidi wakubwa. Sababu dhamira ya ukarabati wa soko la Kariakoo umetoka au kutoka mtoto rais mwenyewe kinywani mwake, tutakwenda kutoa fedha tukarabati soko la Kariakoo ili wafanyabiashara wengine waingie pale na wakapo waingie pale. Kwa hiyo rais moja kwa moja Kariakoo ameitambua. Kwa hiyo ya kusemea tunayo kwenye barabara, kwenye miundombinu ya maji na kadhalika kadhalika. Changamoto hazikosi. Kama alivyozungumza mwenezi wangu wa wilaya, changamoto zikisha basi wewe uko kaburini. Kwa hiyo kadri unavyokuwa na mafanikio ndio unatengeneza changamoto. Kwa hiyo tuendeni kifua mbele kwenye mashina kwa wanachama ili tupate ushindi. Lakini zaidi ya yote ni umoja na mshikamano. Tuondoe tofauti, tuondoe dhana, tuondoe hisia. Mshikamano ni muhimu sana. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.